Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania anayetarajiwa kupanda ulingoni Septemba 3 mwaka huu kugombania mkanda wa uzito wa kati, Hassan Mwakinyo ameahidi kumtwanga mpinzani wake Liam Smith wa nchini Uingereza. Hassan Mwakinyo aka Power Punch au Tanzania Tornado, kimbunga kutoka nchini Tanzania, ameyasema hayo weekend hii iliyopita katika tamasha maalum lililoandaliwa na waandishi wa habari wa mkoa wa Tanga. Mbele ya mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba, Mwakinyo amefafanua zaidi.
Lakini mimi ni namba 1 Afrika, namba 1 Tanzania, lakini namba 34 kidunia, na nimeshuka renki kwa muda mrefu kutopigana baada ya kupata msiba wa mamangu. Kwa hivyo nimekamia kweli, na naamini atanieleza kwa nini mamangu alikufa kirahisi, wakati naamini nilikuwa na nguvu ya kumfanya endelee kuishi, japo ya kuwa mauti ni siri yake Mwenyezi Mungu.
Tarehe 3 mwezi wa 9, wale wa Tanzania watakuwa na nafasi, utawaona Liverpool wako jukwani wanakushangilia. Wale wasiokuwa na nafasi au wenye majukumu mengi, tutakuwa kwenye runinga tutakushangilia. Sisi kazi yetu ni dua na sala ziko nyuma yako.
Bondia Hassan Mwakinyo anajiandaa na pambano hilo la Septemba 3 mwaka huu litakofanyika huko Liverpool, Uingereza, dhidi ya bondia huyo Liam Smith, pambano ambalo litaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Azam Sports kwa hapa nchini Tanzania, lakini pia Sky Sports wenyewe ndio wenye haki wa kurusha pambano hilo la Septemba 3. Kumbuka Liam Smith na Hassan Mwakinyo ni mabondia wanaotoka katika familia za ngumi. Kwa upande wa Hassan Mwakinyo ana kaka yake Hamis Mwakinyo ambaye yeye ni bondia, lakini na ndugu zake wengine pia ni mabondia. Kwa upande wa bondia Liam Smith, kwa upande wake yeye pia ana ndugu zake watatu, kaka zake na mdogo wake, wote ni mabondia wa nchini Uingereza. Sasa familia hizi zinakutana kuonyeshana ujuzi katika ring pale Liverpool, Uingereza, katika pambano hilo la raundi 12 kugombania mkanda wa uzito wa kati. Mwakinyo ambaye si mara kwanza kwenda huko nchini Uingereza, kwani itakumbuka pambano ambalo lilimtambulisha zaidi katika ulimwengu wa ngumi ni lile alilopigana na bondia Sam Eggington, pambano lililofanyika mwaka 2018, ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 8, alipomchakaza kwa TKO bondia Sam Eggington. Pambano la mwisho la bondia Hassan Mwakinyo ni lile alilocheza na Julius Indongo, pambano lililofanyika mwaka 2021 mwezi wa 9 tarehe 3, ambapo Hassan Mwakinyo alimchakaza kwa TKO bondia Julius Indongo katika pambano lililofanyika Dar es Salaam katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Sasa anakwenda kupambana na bondia Liam Smith. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo ni bondia namba 1 nchini Tanzania, lakini kidunia ni bondia 34, lakini kwa Afrika ni bondia namba 1 na nchini Tanzania pia. Anakwenda kupambana katika pambano hilo. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo ameshapambana jumla ya mapambano 22. Kati ya mapambano hayo 22, mapambano 20 ameshinda, huku 14 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano mawili na pambano moja akipoteza kwa KO. Ana nyota 3.5 kwa sasa. Anakwenda katika pambano hilo akiwa na kumbukumbu nzuri kama nilivyokuambia ya kumchakaza bondia Julius Indongo, pambano lilofanyika mwaka 2021 mwezi wa 9 tarehe 3, alimchakaza Julius Indongo kwa TKO. Anakwenda kupambana na Liam Smith, bondia kutoka nchini Uingereza. Liam Smith kwa upande wake yeye ni bondia namba 1 nchini kwao Uingereza kati ya mabondia 137, lakini kidunia ni bondia namba 6 kati ya mabondia 1938. Ana nyota 5 mpaka hivi sasa. Ameshapambana jumla ya mapambano 35. Kati ya mapambano hayo 35 ameshinda mapambano 31, huku 18 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano matatu na pambano moja akipoteza kwa KO. Ametoka sare pambano moja. Liam Max Smith pambano lake la mwisho ni ile alilocheza ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka huu tarehe 30 alipomchakaza kwa TKO bondia Jesse Vargas, na anakwenda kupambana na Hassan Mwakinyo katika pambano hilo la tarehe 3 mwezi wa 9. Kumbuka bondia Liam Smith pia kama nilivyokuambia naye alishawahi kukumbana na bondia Sam Eggington, ilikuwa ni mwaka 2019 tarehe 30 mwezi wa 3 alipomchakaza kwa TKO bondia Sam Eggington, pambano ambalo kama nilivyokuambia wawili hawa wanafanana na Hassan Mwakinyo kwa kucheza na bondia huyo huko Uingereza. Sasa wawili hawa wanakwenda kupambana katika pambano hilo ambalo linasubiriwa kwa hamu, pambano ambalo kwa namna moja ama nyingine Kituo cha Sky Sports wamekuwa wakilipromoti mara kwa mara kupitia katika peji zao, na nikukumbushe tu promoter wa pambano hili ni Benjamin Shalom kutoka kampuni ya Boxer, lakini matchmaker ni Kari Glaves. Lakini pia kumbuka hili ni pambano ambalo linawakutanisha mabondia hawa wanaotumia staili za Orthodox, na kwa pamoja atakwenda kupambana katika pambano hilo la raundi 18 Super Welter, ambapo litakutanisha mabondia hawa fahari kabisa huko Liverpool Septemba 3 mwaka huu. Kutokana na kile ambacho nimekuwekea hapa alichokisema Hassan Mwakinyo, kama nilivyokuambia, alikuwa katika tamasha weekend hii akizungumza na Wanatanga. Tamasha hilo lililofanyika weekend hii lilikuwa limehudhuriwa pia na mkuu wa mkoa wa Tanga, namzungumzia Omari Mgumba, mheshimiwa huyu. Na Hassan Mwakinyo pia aliweka video akiwa anafanya mazoezi, bila shaka video unaiona ikipita hapa, akiwa anafanya mazoezi akiwa pamoja na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Omari Mgumba, na aliandika katika ukurasa wake Instagram kwamba ilikuwa ni asubuhi ya morale sana baada ya kupata mbio fupi kwa pamoja na mkuu wa mkoa wetu kwa dhumuni la kumkaribisha mkuu wa mkoa wetu Tanga kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Tunasema karibu sana morali kama wote kwa Septemba 3, akiandika Hassan Mwakinyo kupitia katika page ya Instagram. Na watu mbalimbali waliweza kujadiliana naye katika ukurasa huo. Home Sweet Home alimwandikia Kusa mwanamuziki huyu, lakini wengine wakimtakia kila laheri Mwakinyo katika pambano hilo. Anaitwa Simon Sebastian alimwandikia hivyo Hassan Mwakinyo. Fabio Tuglafa akamwandikia Hassan Mwakinyo, mtaalamu Mwakinyo huna baya, akimwandikia hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram. Hongera sana champion, akimwandikia official Legary. Champion one time amemwandikia huyu anajiita Neri Jaful. Mwingine anasema kwamba kubwa sana hii champion, akimwandikia hivyo. Na Jacobo Mbuya pia alimwandikia champion, bila kumsahau King Shamweta JR alimwandikia champion. Mwingine anasema kwamba home sweet home, hongera sana kwa kuonesha upendo, anaitwa Moon akimwandikia hivyo. Na official Cartoon yake akimwandikia champion, tulie mtu kaka, tupo nyuma yako, hauna baya wewe, akimwandikia hivyo Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wa Instagram. Nini maoni yako kutokana na kile ambacho amekisema bondia Hassan Mwakinyo aka Power Punch aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania juu ya pambano lake la Septemba 3 huko nchini Uingereza dhidi ya bondia Liam Smith? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Na pia vile vile kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki zilizopo katika description hapo chini au maelezo zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Lakini kwa sasa pia tunapokea matangazo. Kama utataka tukutangazia hapa kupitia katika channel yetu hii, basi tu DM tu katika peji zetu za Facebook, Instagram ama Twitter, tutakujibu na kukupa maelekezo ya kuweka tangazo lako katika channel yetu hii ya 1news Tz.
Lakini mimi ni namba 1 Afrika, namba 1 Tanzania, lakini namba 34 kidunia, na nimeshuka renki kwa muda mrefu kutopigana baada ya kupata msiba wa mamangu. Kwa hivyo nimekamia kweli, na naamini atanieleza kwa nini mamangu alikufa kirahisi wakati naamini nilikuwa na nguvu ya kumfanya endelee kuishi, japo ya kuwa mauti ni siri yake Mwenyezi Mungu.
Tarehe 3 mwezi wa 9, wale wa Tanzania watakuwa na nafasi, utawaona Liverpool wako jukwani wanakushangilia. Wale wasiokuwa na nafasi au wenye majukumu mengi, tutakuwa kwenye runinga tutakushangilia. Sisi kazi yetu ni dua na sala ziko nyuma yako.